Waandishi wa habari, nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa sababu ya timu zetu Simba na Yanga kufanya vizuri sawasawa na neno la kinabii la tarehe 18 ya mwezi wa 12 ambalo nimelitoa kwa habari ya furaha hiyo. Kabla sijaendelea, naomba niwashukuru watu wafuatao. Kabla sijaendelea, ushindi wa timu ya Simba, wana Simba wanatakiwa wamshukuru mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Komba. Mkuu wa wilaya ya Ubungo ndiye aliyesema na mimi kwa habari ya kuacha Simba iweze kufanya vizuri, ilete furaha. Simba wamshukuru sana mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa nani anaitwa Mr. Komba kama sikosei. Lakini namba mbili, wana Simba wamshukuru mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Mheshimiwa Felician. Hawa ni wakuu wa wilaya ambao walizungumza na mimi kwa habari ya timu zao ya Simba ili ifanye vizuri. Ni viongozi hawa, ni wateule wa Mheshimiwa Rais.
Lakini jamani, mnazingua sana, sio siri yani. Mnazingua sana. Sio fresh inaweza fanya hicho bwana. Mnazingua sana.
Kwa ndani uko fresh, unaendelea kuweka zile za kila. Hebu funga mlango.
Mnazingua sana.
Napuliza vibe la mtu.
Baadaye mlikuwa watu wakali, mkiwa mnakuwa kwa sio fresh. Wewe muda buku tu imekuuliza hapo, unatukana mpaka watu matusi. Sifai mambo kama hayo bwana.
Sasa kama tunakwambia pole mzee. Naona tufanyeje?
Piga magoti.
Ah, jamani.
Shimo, tuendelee.
Sikiliza.
Kwa hiyo wana Simba, timu ya Simba ushindi wa tarehe 19 wameupata baada ya mimi moyo wangu kuachilia, na nikamwambia Mungu awape furaha kwa sababu ya mkuu wa wilaya ya Ubungo, mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkuu wa wilaya wa Arusha mjini Mheshimiwa Felician, lakini vile vile na Simba mbalimbali za mashabiki wa timu ya Simba. Na mimi niliweka mgomo, sihitaji kuongea na mashabiki wa Simba, nataka kuongea na viongozi wa Simba, kwa sababu viongozi wa Simba ndio wamefanya ionekane mpira Tanzania ni wa kichawi, kwamba Mungu hahusiki. Kwa walishinda kwa maombi hayo. Lakini vile vile mashabiki wa timu ya Yanga, mashabiki wa timu ya Yanga mnatakiwa mumshukuru mtu mmoja, mshukuru mtu mmoja. Huyu mtu kusema kweli hata mimi ameniumiza, nikaingia moyo wa huruma, nikaingia moyo wa huruma. Shabiki wa Yanga anatokea Kilosa, anaitwa, nilipokea message tarehe 7 ya tarehe 7 mwezi wa 12 ya tarehe 7 mwezi wa 12. Huyu ni ustazi, huyu ni kiongozi wa dini ya Kiislamu ambaye ni shabiki wa timu ya Yanga. Kanitumia messages, anasema, mchungaji, mimi kama ndugu yako na kuomba msamaha kwa niaba ya klabu yangu ya Yanga na kuomba maombi toka kwako, kesho tupate ushindi. Na kuomba sana, kumbuka mchungaji, sisi binadamu ni wenye mapungufu, aliyekamilika ni Allah peke yake tu, na tunamkosea mengi, lakini tunamwomba msamaha, atusamehe. Mimi kaka yako na kuomba sana utoe msamaha na maombi kwa vilabu hivi ili ushindi upatikane leo na kesho. Huyu hapa. Naendea message ya pili, nikanyamaza kimya. Akatuma tena siku iliyofuatia. Habari za asubuhi mchungaji, mimi kaka yako mzee Hamza kutoka Ifakara, ninakuomba sana baba mchungaji, nisaidie mimi na kuomba wafungulie Yanga kesho ishinde. Kumbuka sisi tunakudhamini, tunatambua mchango wako kwa timu zetu. Na kuomba sana mimi mzee wako tusamehe Kwa matusi yote yanayoelekezwa kwako, wewe ni mtu wenye matunda, hata mpumbavu atakurushia jiwe ili kuifarakanisha nafsi yake na kuomba sana. Mmepata vizuri. Baadaye kaambia Mungu akubariki sana na sina hatia kwako, moyo wako Mungu ameupa furaha. Umeelewa? Tatizo itabaki kwenye robo finali. Kwa baadaye nikafungua moyo wangu. Message hizi hapa. Anaitwa Mr. Hamza kutoka Ifakara. Lakini nilipokea pia kutoka Sheikh Shari pale. Mashabiki viongozi wa Yanga wako pale. Simu zao nyingi kwa message kama hizi. Kwa message kama hizi. Wewe kama mtumishi wa Mungu ni lazima usikie maombi ya watu waliolia mbele za Mungu na kuniangukia, na mimi nikachukua viroho vyao mbele za Mungu nikawaachia ushindi wa muda. Nimewachia ushindi huu, nimeamua kuwapa furaha. Na mbunge wa Segerea kama sikosei, naye akawa na challenge siku ya mechi zote. Mheshimiwa Mbona ni Mbona Bona naye pia tumezungumzia machache sana siku ile, sawa. Lakini jambo la msingi nataka niwaambie, no, leo nimeona Simba ameshangilia, Yanga ameshangilia, amefurahi. Watu wengine wakaanza kunitukana, ndio tumeshinda, usema tushindi. Mimi niliwaambia Simba na Yanga hamuwezi kwenda robo finali. Kwa nimewalambisha ushindi wa tarehe 19 na 20, sio kwamba nimewapa kibali mngie robo finali. Robo finali hamtaingia mpaka viongozi msimame mbele yangu, mpaka niongee na viongozi wa Simba na Yanga. Narudia tena, tarehe hii mukaiandike kama kumbukumbu. Mimi ndiye mchungaji wa taifa, mimi ndiye Mungu juu ya Simba na Yanga, maana Mungu yuko ndani yangu. Naposema hivyo, sisemi kama ni Mungu na mbingu na chapana. Mimi nimekuwa na uwezo wa kuruhusu timu gani iende na ipi baki, na ndio maana mechi ya tarehe 19 nikasema Simba ataunguruma kwenye uwanja wa Taifa, ataunguruma kwa Mkapa, lakini hatokwenda wapi? Robo finali. Sasa nyie mnaopotosha mpotoshe, lakini kauli yangu ya msingi kwa wanasimba, kwa wanayanga, sikilizeni, kauli yangu ya msingi kwa wanasimba, wanayanga, hamwezi kwenda robo finali. Andikeni hili. Nazungumza hili kwa sababu viongozi wa serikali wanasikia, mashabiki wanasikia, melazuri, mashabiki wanasikia, wananchi wanasikia. Mimi ni nabii, ninachotaka mpaka viongozi wa Simba na Yanga wamwamini Mungu aliye hai, waondoe, waache uchawi, ushirikina, kuufanya mpira kama Mungu hahusiki. Kipindi cha nyuma Manara alimtukanaga, si mnakumbuka? Ipo kasema akachwa Simba, hey, mambo gani haya wewe? Mungu na mpira upina wapi? Lakini kesho yake anasema jamani, tumwombeni Mungu Simba ishinde. Miaka ile nikamwambia kuanzia leo nakuondoa Simba. Hutakuwa msemaji wa Simba. Sio hapa anatangatanga saizi. Sio hapa anatangatanga Haji Manara.
Yupo Yanga sasa hivi.
Yuko Yanga anafanyaje? Alimwingia Yanga nikamwambia anakwenda kutoa. Sasa yuko wapi? Sasa anahangaika na mali. Baadaye akawa na kiongozi watatu kwa fujo. Nikamwambia pia ndo naibomoa.
Bado kidogo amalize tu adhabu yake.
Saizi anahangaika. Nilimwambia asipoona yeye hawezi kusonga mbele. Lazima mtembee na kumbukumbu za unabii wangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninaheshimu dini zote. Mungu hana dini na kabila. Inaposimama kuzungumza mambo kama haya, unajua Simba hawana wachezaji wabovu, wala Yanga hawana wachezaji wabovu. Tatizo lipo kwa viongozi wa vilabu vyetu, wanaamini uchawi kuliko kumwamini Mungu. Yaani chumbani wanapiga manyanga, wakitoka nje tuombe kabla ya kuanza mechi. Alikwambia nani? Ninazungumza mimi, sauti yangu ni ya mwisho. Hakuna mganga, hakuna mchawi wala mshirikina wa kuondoa kauli yangu. Simba na Yanga hawaingii robo fainali, wataingia kwa neno langu. Viongozi, nikionana na viongozi wanaenda, wakikubali viongozi wa Simba na Yanga kumwamini Mungu, wakikubali wanaenda, wakiendelea kunidharau na kunizihaki hawataenda hata kwa nini.
Simple. Mchungaji wa uongo wa mchongo sawa. Mtanitukana mimi, mtanizomea mimi. Niliruhusu Simba ishinde tarehe ngapi? 19. Nikaruhusu ishinde tarehe 20 Yanga ili tu mpate furaha wote. Sababu angeshinda Simba peke yake mngewazomea Yanga, Simba ngewasoma sana Yanga. Ndio maana sasa mji umetulia. Kwa nini? Ni balance. Ni balance yote. Kwa hiyo mimi mpaka hapo mjue. Na kama mnakumbuka waandishi wa habari nilifahamu kutoka na nyinyi wiki walipoenda kule, nilisema Simba walipaswa washinde kwa goli 2 na Yanga goli 2 na ukwaji washinde. Kwa sababu ya viburi vyao imeshindikana. Kwa hivyo kuja huku nikawabariki. Nimewabariki kwa sababu ya message ya mkuu wa wilaya ya Ubungo na simu yake na simu ya mkuu wa wilaya ya Arusha mjini na baadhi ya viongozi wa dini, akuwepo Sheikh Hamza kutoka wapi Ifakara. Ni kwa sababu hiyo. Kipindi cha zamani mtu ambaye anatetea Yanga alikuwa anaitwa Mr. Nani, Waziri Gao, alikuwa mwenyekiti wa Toto Mwanza. Shida ipo kwa viongozi, na mkijua viongozi wakisimama mbele yangu alafu wasiingie robo finali, nitakuwa nimesoma. Wataingia kwa neno la kinywa changu. Wakikubali na kutii watakula mema ya nchi, wakinidharau wataisikia robo finali. Sasa hivi wamefungua dirisha jingine la usajili, wasajili mpaka magunia, wasajili magunia yote, bila neno langu hawaingii robo finali.
Umesema hapo sijasikia vizuri.
Narudia, madirisha ya usajili mdogo yameshafunguliwa na mechi zimesimama kwa ajili ya usajili huo. Sasa basi, wasajili magunia, marumbesa, wamlete Rambo, Arnold, wamlete mchezaji yoyote wanaomwamini wao kwenye mechi zao, bila neno langu hawaendi. Na hii ijulikane hivyo kwa Tanzania wote. Ndugu yangu mmoja anaitwa Pierre Mwinuka, mtendaji anasimamia taasisi ya Tulia Ackson. Tumia umu ananifokea na matukano sana. Hey, ulisema tushinde hata watu tumeshinda. Niliwaambia pia mshika Yanga mshinde. Wapi nilisema Yanga ishinde? Wapi nilisema Simba ishinde? Nipeni basi ambapo nilisema Yanga ishinde. Ha, ulisema angalia basi nilisema nini? Msipotoshe unabii wa Bwana, mtapigwa mpaka mwalishi. Muwe na adabu. Mimi ni mchungaji wa taifa, msijaribu kupotosha nabii zangu. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki na Mungu awainue.